Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kufuatia kamati tendaji ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pemba kumvua wanachama aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho visiwani Zanzibar, Said Issa Mohamed, kwa tuhuma kuwa amekiuka katiba na miongozo ya chama hicho. Akizungumza na MwanaHalisi Digital, Said Issa Mohamed amesema kuwa kamati tendaji ya kanda ya Pemba haina mamlaka kufanya uamuzi wa kumfuta wanachama. Mimi ni Zakia Nanga wa MwanaHALISI TV.
Barua nimeiona kwenye mtandao kama ambavyo mmeiona nyinyi waandishi. Nimeiona jana mchana.
Umeona jana mchana, haijakufikia rasmi?
Sijapewa barua rasmi sehemu yoyote ya kufukuza wanachama, ila nimeiona kwenye mtandao.
Ni hatua zipi ambazo utaziendea?
Kwanza nimeiona barua kwenye mtandao, nikashangazwa na hiyo mamlaka ambayo imenichukulia hatua ya kunifukuza wanachama.
Ndio.
Kwa sababu wote kikatiba, kamati tendaji ya kanda haina mamlaka ya kunivua wanachama. Ili kanuni na taratibu za kikatiba kukiukwa katika swala zima hilo la kunifukuza wanachama. Kiutaratibu, mwanachama anatakiwa aandikiwe barua ya tuhuma na aitwe kwenye kikao halali chenye hadhi na chenye mamlaka ya kumfukuza wanachama, na asomewe tuhuma yake, apewe nafasi ya kujielezea na kujitetea.
Mm. Ndio.
Chama wakae wajadili kwa kina, watakapomkuta na hatia wana fursa ya kuomba, ya kumshauri kuomba radhi au hatua za kinidhamu zichukuliwe. Hatua zote hizi, vipengele vyote hivi vimekiukwa, pamoja na kwamba kikao hakina hiyo hadhi kamati tendaji ya kufukuza wanachama, angalau basi angepata hiyo procedure ambazo mtuhumiwa anatakiwa apitie. Sasa mimi nahesabu ni barua tu ya yaani, kufukuza mtu mwanachama ni tofauti na kufukuza mtu kwenye kijiwe cha mazungumzo.
Mm. Mm.
Kuna utaratibu ambao uko kikatiba.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.